Nimekuja pia pamoja na kutembelea hapa, nilipata taarifa kwamba baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutangaza kutupa ajira 6,000, na kwamba kwa sababu sisi tunaendelea na procedure za kuhakikisha kwamba tunapata kile kibali ili zile ajira zianze kutolewa. Nilipata taarifa kwa Wasamaria wema, mimi niwaite hivi, wakisema kuna watu wameanza kutapeliwa huko barabarani kwamba wao watatoa fedha alafu zile fedha zitaletwa huku sisi tuliko ili wapewe ajira. Sasa niombe kusema wazi kwamba jambo hili halipo, na kama kuna mtumishi mwenzetu ambaye anajiingiza kwenye jambo hilo, pale ambapo tutatambua na kufahamu kwamba amehusika kwenye jambo hilo, na yeye nadhani wakati wake wa kazi unaweza kuwa umeshakwisha. Kwa hiyo niwaombe watumishi wenzangu tusijiingize kwenye swala hili, na nitoe tahadhari kubwa kwa wale vishoka ambao wameamua kujichukulia fedha za Watanzania wenzetu ili wajifanye kwamba wao watawatafutia ajira TAMISEMI, watawatafutia ajira TAMISEMI. Hao tukiwapata tutapambana nao vikali, na tunahakikisha kwamba sheria lazima ichukue mkondo wake. Kwa hiyo nimekuja pamoja na kuwaona, lakini kujaribu kusisitiza swala hili kwamba kama kuna mwenzetu yoyote aliache swala hili, lakini pia kama kuna hao vishoka ambao wameanza kufanya kazi hiyo, ninawatangazia Watanzania wote kwamba swala hili halipo, na niwahakikishie kwamba tutatoa ajira hizi kwa kutumia vigezo ambavyo vitatoka kwenye tangazo ambalo tutalitoa. Hakuna mtu atakayependelewa na hatutaangalia huyu ametoka wapi. Hizi ni ajira za Watanzania wote. Tutakachoangalia ni kuhakikisha tu kwamba vile vigezo ambavyo tutavitoa kwenye tangazo mtu amekidhi. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo nilitaka kuja na kuongea na ninyi. Lakini pia niendelee kusema sisi kazi yetu sisi ni mamlaka ya nidhamu ya walimu. Niombe sana tunapofanya maamuzi kwenye mnaita mashauri yale ambayo yanafika kwetu, tuyafanye maamuzi yale kwa kutumia sheria, taratibu na kanuni. Tusiwe na influence yoyote ya mahali popote kwamba sisi tumefanya hivi kwa sababu huyu tunamfahamu, huyu ameletwa na katibu mkuu Profesa Shemdoe, huyu ameletwa na naibu katibu mkuu Mweli. Hilo lisiwepo. Ninyi ni mamlaka ya nidhamu, mna sheria zenu, mna taratibu zenu, mna kanuni zenu zinazowalinda kwenye kutoa suluhisho ama maamuzi ya mashauri ambayo mnayo. Niwapongeze, sijasikia malalamiko kuhusu kazi yenu mnayoifanya. Kwa mantiki hiyo, niombe sana muendelee kufanya kazi hiyo kwa amani na imani ambayo mmepewa na serikali. Baada ya kusema hayo, ni kupongeza sana mtendaji mkuu kwa kuteuliwa.
Asante sana.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pia kukuona kwamba unaweza kufaa kuja kuliongoza jopo hili. Na ninaomba sana mpeni dada yetu hapa ushirikiano ili tuweze kuendelea mbele. Ni vyema sana tukashirikiana. Niwaambie ukweli, muda mwingi, na hili nalisema sana, muda mwingi wa maisha yetu tunautumia ofisini. Unaingia saa 1:30, unatoka zaidi ya saa 9:30. Ukifika nyumbani unakaa masaa mawili matatu, umeenda kulala. Kwa hiyo muda mwingi unautumia hapa. Ili muweze kupafanya hapa mahali pazuri pa kuishi. Pendaneni ninyi wenyewe kwa wenyewe. Na kama unampenda mtu huwezi kumletea majungu, si ndivyo?
Ndio.
Kama unampenda mtu huwezi kumletea majungu. Kwa hivyo pendaneni ninyi wenyewe, na upendo utaimarishwa sana na ushirikiano. Nirudie tena swala moja ambalo nilishalisema mahali pengine kwamba sisi wote wote hapa, hata wale ndugu zangu waandishi wa habari mlio hapa, mmevaa mabango. Kwa bahati mbaya bango ulilolivaa umelivaa mgongoni na limeandikwa. Huwezi kusoma kilichoandikwa mgongoni, si ndivyo? Wanaosoma kilichoandikwa mgongoni ni wenzako. Ukipita hivi ndio wanaanza kusoma pale, huyu ana hili, ana hili, ana hili, ana hili. Na kila mtu kati yetu hapa ana mapungufu yake, na hayo mapungufu yameandikwa wapi? Mgongoni. Na ndio maana ukipita hivi kuna watu wanaweza kukaa wakaanza kujadili. Yaani umepita tu hivi wanaanza kujadili, hawajasoma chochote lakini wanaanza kujadili. Ujue wanachokujadili ni lile bango lako ambalo liko mgongoni. Kwa hiyo tujitahidi sana kupendana, na ukimpenda mwenzako utasoma bango lake na utamwambia kabla hujapeleka peleka huko kwa katibu mkuu, unamchongea naibu katibu mkuu, unamchongea mkurugenzi hapa, unaleta huko. Kabla hujapeleka mwambie kwamba bwana, nimesoma bango lako, kuna hili na hili na hili na hili. Tukiweza kufanya hivyo, ndugu zangu, tutaweza kufanya kazi kwa amani sana. Mimi niwakaribishe sana ofisini pale. Ofisi ile niwaambie ni ya kwenu, ni ya Watanzania wote, iko wazi. Ukiwa na tatizo lolote, tuma message kwenye simu yangu, inafahamika. Piga simu, kama sitapokea labda niko kwenye kikao, lakini nikitoka nitahakikisha ninakupigia. Ukinitumia message nitahakikisha ninakujibu. Wote waliojaribu wameliona hilo. Sisi tunafanya kazi, niwaambie ukweli, sisi tumepewa jukumu kubwa sana, kwa sababu zaidi ya 70% ya watumishi wa nchi hii wako kwetu. Lakini pia wananchi wote wa Tanzania including mimi mwenyewe hapa niko TAMISEMI. Ninahitaji barabara, ninahitaji maji, ninahitaji elimu, ninahitaji afya, chochote kile kiseme kiko ndani ya TAMISEMI. Kwa hiyo hii ni imani kubwa sana ambayo tumeaminiwa. Tuwasikilize wananchi, tuwasikilize wananchi kwa upendo. Hakuna namna yoyote unaweza kufanya. Mtu anakuja ana shida. Imagine mtu ametoka umetoka Moshi, eh? Amesafiri kutoka Moshi amekuja hapa. Alafu akija hapa wewe, yani wewe kwa sababu una chai yako hapo ofisini unakunywa chai, unamwambia mimi nitakusikiliza baadaye. Tusifanye hivyo. Mpokee. Hiyo chai yako unaweza kuinywa wakati hakuna mteja. Hawa ndugu zetu wote ndio wateja wetu, tuwahudumie. Tukiweza kulifanya hilo, tutaweza kuhakikisha kwamba tumetekeleza matakwa ya Mwenyezi Mungu ya kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini pia hata imani ambayo serikali kupitia Mheshimiwa Rais ametupa sisi viongozi wenu na ninyi pia wote watumishi wenzetu. Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru sana na niendelee tu kusema kwamba tangazo kuhusu zile ajira 6,000 litatoka na litaelekeza vigezo gani vitatumika, na kama tume ambayo ninyi ndio waajiri wa walimu na mamlaka ya nidhamu ya walimu, nitawaomba sana mshirikiane na ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu ule mfumo ambao unatumika kwa ajili ya ajira hizi uko kule TAMISEMI. Kwa hiyo ninachotegemea naibu katibu mkuu anayeshughulikia elimu na mkurugenzi mkuu wa tume, mtakaa kwa pamoja muunde timu ya ajira. Na hii timu ya ajira naomba iundwe na watu ambao ni wacha Mungu. Nadhani niliseme hilo hivyo. Iundwe na watu ambao ni wacha Mungu ili haki itendeke. Hatutaki kupata lawama kwamba ajira hizi 6,000 tumezitoa kwa upendeleo. Sitapenda kupata lawama hiyo. Vigezo vitakavyowekwa, ninaomba vigezo hivyo vizingatiwe. Naibu katibu mkuu, naomba kusisitiza hili. Mkurugenzi, naomba kusisitiza hili. Na tutakapopata kile kibali mara moja kazi hii ifanyike, ili ikiwezekana sasa tutoe hizi ajira, na tutaendelea kuomba ajira nyingine ili tuendelee kuajiri. Tunafahamu kuna vijana wetu wengi sana ambao wamemaliza vyuo, Wanatafuta ajira. Kwa hiyo tutaendelea kuona namna gani tutaendelea kuomba ajira hizi nyingine. Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru sana. Niseme tena nitakuja tena rasmi ambayo tutakuja kukaa sasa hata na watumishi ili tuweze kupata ABC za watumishi wenzetu wa hapa headquarter wanachoona kinaweza kutusaidia kuiendesha tume, lakini pia kuiendesha ofisi ya Rais TAMISEMI. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nawashukuru sana.